Leo ni siku ya walimu duniani. Ni siku ya kukumbushana kuhusu kazi kubwa ambayo walimu wanaifanya katika kujenga taifa letu kwa kuelimisha na kulea watoto wetu na vijana wetu. Leo ni siku ya kusema asante kwa walimu wote wa shule za serikali na wa shule zisizo za serikali. Asanteni walimu kwa kulijenga taifa letu kwa vizazi na vizazi. Kazi nzuri inayofanywa na walimu leo ina manufaa kwa kizazi hiki na kwa vizazi vingi vijavyo. Leo ni siku ya kuwatia moyo walimu. Tunapenda walimu wote wajue kwamba serikali na wananchi kwa ujumla wanatambua na kuthamini sana kazi ya walimu. Serikali inatambua vyema changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu katika utendaji wao wa kazi. Pamoja na changamoto zilizopo, walimu wameendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa. Visa vichache vinavyotajwa mara chache chache vya baadhi ya walimu wanaokengeuka visitumike kwa namna yoyote kwa kusanya walimu wote na kusahau kazi kubwa sana wanayoifanya. Narudia tena, walimu wameendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na uadilifu mkubwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa, maabara na maktaba katika shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari kupitia miradi mbalimbali kama vile mradi wa BOOST, mradi wa SEQUIP na mradi wa GPE TSP. Na kupitia huu mradi wa GPE TSP, serikali inaendelea kuwajengea walimu umahiri katika ufundishaji na ujifunzaji kupitia mafunzo endelevu kwa walimu kazini, yaani MEWAKA, na kujenga nyumba za walimu. Tukumbuke kadhalika kwamba serikali inaendelea kugawa vitendea kazi, na kwa mara ya kwanza kabisa walimu wote Tanzania katika ngazi zote wamegawiwa vishikwambi, yani tablets, na serikali kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na juhudi za kuleta vitendea kazi itaendelea ili kuhakikisha kwamba walimu wanapewa hadhi stahiki na motisha ya kufanya kazi zao. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu imeandaa mwongozo wa utoaji motisha kwa walimu, yani Teachers Incentivization Guide, na waraka wa utoaji wa motisha kwa walimu. Hatua hiyo ni utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, ambayo pamoja na mambo mengine imesisitiza walimu kupewa hadhi na motisha stahiki ili wafanye kazi zao katika mazingira rafiki na wezeshi. Maandiko haya yako katika hatua za mwisho na yatasambazwa hivi karibuni. Aidha, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa walimu kujiendeleza ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Tunaamini kwamba hatua hizo zitachochea utekelezaji wa elimu ya usawa na ujumuishi kwa kutambua utofauti wa kila mtoto katika ujifunzaji na ufundishaji. Nia ya serikali ni kuona kuwa walimu wetu wanafanya kazi katika mazingira rafiki na wezeshi kitaaluma na kimaisha kwa ujumla. Tunaposherehekea siku ya walimu duniani, tunaomba wazazi, jamii na wadau wote kutambua jukumu lao muhimu katika kuchochea maendeleo ya elimu. Kwa umoja wetu, tuendelee kuboresha mazingira ya kazi na hadhi ya walimu wetu. Leo naomba tusimame pamoja kuunga mkono haki zao, ustawi na maendeleo yao kitaaluma, ili kuhakikisha kwamba walimu wetu wana motisha ya kutosha, kuwapa nguvu na ari ya kuendelea na kazi zao kwa umahiri na ufanisi mkubwa. Kwa kumalizia, katika siku hii ya walimu duniani, napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa walimu wote nchini Tanzania. Aidha, napenda mfahamu kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hakika inawathamini sana walimu, inaelewa juhudi zenu, uvumilivu wenu na kujitolea kwenu katika kuandaa vizazi vya sasa na vijavyo, na kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais juhudi zitaendelea za kuboresha hali ya maisha ya walimu na mazingira ya kufanyia kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.